Aki Karis, thanks God nimekuona. Walai tunakutafuta. Aki rudi tu home, rudi.
Mnanitafuta?
Eh.
Baada ya kuniekelea mashida hizo zote mnanitafuta, mnanitafutia nini?
Hapana, rudi, rudi tu.
Mimi niliwaambia mimi msinitafute, maisha ni yangu, kwa hivyo muachane na maisha yangu kabisa.
Hapana. Ebu imagine Karis, hadi home tunakutafuta. Aki woye, rudi tu, rudi.
Sasa narudi nini? Wanakijiji ndio wanataka kunichapa, polisi wananitafuta, mamangu.
Ah ah, wanakijiji wameacha hizo story, wanataka tu urudi.
Najua umetuma ukuje unitafute.
Hai, hapana. Imagine, inaweza fanya kitu kaa hiyo mali tumetoana nawe.
Mimi siwezi amini msee yoyote saa hii juu hii ni ngori bana.
So uniamini.
Nitajaribu tu kukuamini lakini haitazidi sana uaminifu wangu kwako, ni kidogo.
So tunaenda na wewe home.
Nitakuja nyuma.
Ah ah, tunaenda na wewe, si ni mimi nimekuendea, kwa hivyo tunaenda na wewe.
Mi nakuja nyuma.
Hapana, mbona ukuje nyuma? Kwani ni nyuma imekuendea? Ni mimi nimekuendea.
Saa basi.
Tunaenda. Sawa basi, si tukiende.
Twende.
Si tukuje tuende.
Yaani mimi Mungu aliniumba sijui aje, sijui nakuangaje sasa.
Nasumbuanga watu wengine sasa.
Oza, oza, oza. Rada kuna.
Dadako unachekacheka huku kaa chizi. Kwani unakuanga wazimu hapa?
Nani wazimu?
Si wewe unachekacheka huku kama wazimu.
Hata ungejua vile sister yako anasema unadili na mama umetoroka kwenyu. Mimi usinilete. Hao mama mwenye anakuspoil. Sister yako amenipea uongo hivi. Yaani mimi muongo.
Sasa wewe muongo sasa unaweza nipea, unadhani riba zako naweza zitake serious?
Na siuache kama udai nikwambia siuache.
Awe.
Kwani nadhani nakuforce?
Sasa
Wewe unajua Karis, ngoja nikwambie maneno ya ukweli. Mimi nataka tu kukuibia kwa siri sister yako alikuongelea vibaya, tutusiani. Sisemi tutusiane, sawa? Mimi sitaki tukosane ama tutusiane. Hebu kwanza shika tano. Sister yako nakuambia uda kwenye sister yako amenipea leo. Wacha tu. Mbona ujibu?
Mimi usirudi kuniletea stori zako za uongo. Wewe unataka kutukosane na sister yangu bure. Mimi riba zako sitaki.
Mi ona, usiende, ngoja. Mi nimejuaje? Nimejuaje uko na mama? Si uko na mdemu anaitwa Mary?
Mary ni rafiki yangu.
Na huyu mama, unajua mimi najua riba zako mingi lakini vile nanyamazia.
Kujua riba zangu unaweza kuwa ni za uongo zenye zinaenda miche miche na watu, lakini kuna zile zangu hata hakuna mtu ajui.
Basi hata kama hutaki nikwambie siuache, kwani unadhani naringa?
Hata enda, kwani enda na hiyo uongo yako.
Si uende kwani?
Huyu msichana anakuanga muongo.
Si uongo,
Kwanza kuwa settle in mind, wewe wazimu zako usiniletee. Enda ukicheka kako.
ni ukweli. Kwanza amesema wewe kwenda.
Usiniambie, unaniambia.
Mashuga mami tu ndio unataka. Wewe kwenda, wewe fanywa mbaya.
Na wewe nini kelele kila siku?
Na niwe pia mimi sitakangi vitu, unajua mali nimetokaje? Mimi sitakangi vitu za kunijifanyia fanyia.
Ni nini mbaya? Nini mlizana na Karis?
Karis no, hujui Karis anatembea na mashuga mami, eh?
Kwani hizi stori zako unatoa wapi by the way?
Nimemwambia.
Juu umepiganisha tu watu hii kijiji yote.
Nyinyi ndio wengine wakina Karis, mtaki kusikia mastori, mnataka kusema mimi ni muongo. Mimi si muongo.
Hizo ni stori za jaba.
Mimi nasemanga stori za ukweli.
Ni uongo. Umepiganisha Karis na sister yake ndo huyo. Watu wengi tu.
Sasa ulikuwa unataka aje?
Uache hiyo uongo yako tu.
Niache uongo, utanipiga ama utanifanya jamani, mimi tusizoeane, nitafaa kufanya mbaya.
Uongo haiwezi kusaidia. Uongo haiwezi kusaidia. Ukweli ndio tiketi ya kwenda kwa Mungu.
Sasa unataka aje? Jumia hadi mimi nilikuwa napita nikienda zangu. Sasa hiyo unanisimamisha hapa kuniambia nyoholo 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 nyoholo. Mimi naishi kwa kina Karis na sister yake. Najuaje wamekosana we? Usinilete.
Utakuja tu kupigwa hii kijiji. So hii uongo yako tu uache.
Unataka aje? Unajua tutashikana. Nini? Unadai mbaya za kuleta bado unanibongesha chafu ama?
We, hapana, mimi sikuwa na ubaya.
Maana unanibongesha chafu ama?
Mimi sina ubaya.
Nini unanibongesha chafu? Nini unanibongesha nyaru? Man, uko na ubaya aje? Uko na ubaya ulikuwa unanibongesha nyaru.
Nilikuwa na advice.
Kuja hapa, si ulikuwa unanibongesha nyaru?
Zizi.
Ulikuwa unanibongesha nyaru.
Nilikuwa tu ka advice.
Wewe mdenge wewe, nitakufanya mbaya wewe.
Kwenda huko sikuje.
Hey!
Wewe mzee wa mandevu sena. CJ.
Unajua Karis uko na ujinga sana.
Ujinga niye mnaniuliza.
Hii ni ngori gani unataka kuniwekea?
Gani tena?
Demu yako sasa amenikufia. Kwanza akiwa na mimba yako.
Demu gani huyo?
Kwani hujui demu ulipea boy?
Ai, pole.
Sasa mimi nikulelee demu yako.
Si ndio?
Sawa sawa. Sasa wewe si ni wewe ulimkatia, si uchukue tu.
Si ndio nakuuliza bro, si mimba ni yako. Sasa itakuwaje sasa mimi nikae na demu yako niishi na yeye kwangu? Na nikiwa nambebea mimba yako yani anabebea kwangu hiyo mimba yako.
Hiyo nakataa. Kwa nini alikuja kwako wakati alipata mimba? Kwa hivyo ni kusema mlikuwa mna nini chat?
Hapana. Unasikia bro? Hapa ni makofi tu nitakuchapa chapa kwa hiyo masiafu yako.
Ati unichape?
Si ndio?
Acha watu wananga wako na ndevu wananga akili. Mtu wako na kitambi kama mimi mchape?
Ah, sijakuja na ubaya.
Hapana.
Lakini nataka tuelezane hii mimba nailea kama nani?
Wewe umekuja vizuri sana ukaniambia demu yangu ako na ball.
Ehe.
Ball yenyewe ni ya nani? Si ni yangu?
Ni yako.
Na kwa nini ulimuitikia akuje kwako?
Sasa si tunamkulelea mimba yako kwangu.
Sasa
Lakini sasa ndio nakuuliza wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
kwa wale wengine wanaitangwa baba mlezi, wewe utaitwa baba mlezi mimba.
Na sasa baada atakuwa wako ama ni sasa atakuwa wangu?
Mimi kitu itakuwa wewe utakuwa baba mtoto na baba mlezi mimba. Mimi atakuwa tu demia.
Demu yako.
Sasa mimi namkulanga tu, wewe unakaa.
Oh.
Juu ulikosa kutumia akili ukatumia
Ndevu.
Wewe fikiria hata vizuri, mwanamke ako na mimba anakuja anakuingisha box aje?
Na hapo ni ukweli.
Common sense.
Eh.
Wewe isipokuwa mandevu unatumia kufikiria bro, enda ulee mimba. Sawa? Enda ulee.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.